Ango,
Eh.
tunakaribia Disemba,
Mhm.
wakati wa Yesu, birthday yake.
Yesu yenyewe.
Lakini huyo jamani mnoma, hey, kuna vitu alifanya.
Wachana huyo. Mm.
Hey.
Mi sasa kitu alinifurahisha ni venye alitengeneza ni venye alienda mahali akapata sijui ilikuwa samaki mbili sijui na mikate ngapi.
Eh, mm,
Kitu alinifurahisha, kwani hizo enzi mafuta haikuwa bwana. Samaki ilitoka nini? Mkate ilitoka kauka.
eh, eh.
Wasi walikuwa wanavunja na nasikia tu walikula mpaka ikabaki.
Ngoja kidogo, unaongelea mkate ama samaki?
Mkate ilitoka gumu kabisa.
Eh. Na samaki imetokea wapi kwa mkate?
Eh? Si hiyo siku alifanya miujiza akaleta samaki sijui samaki ngapi na mkate.
Eh.
Eh. Kwani hukusoma ka story vizuri?
Yenyewe alikuchanganya, ni ukweli, lakini alikuchanganya.
Ai.
Unajua kuna wakati vyakula zinaweza kuja aina mbili ama tatu uchanganyikiwe.
Ai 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 ai.
Mimi kitu yenyewe alinishangaza naye ni he walked because of water.
Mm. Hapo sasa hapo sasa hiyo ndio ilikuwa ngori.
He walked because of water. Yani alitembea juu ya maji.
Because ama on.
Hmm?
We na eneo siku teacher alisema on, wewe ulikuwa wapi? Si because of water.
Nilikuwa off.
Oh. Sasa hiyo siku teacher alisema he walked
So mimi unajua ni direct translation.
on water. Mm.
So sikujua.
Oh, unaichukua tu hivyo venye iko, unaifix.
Yes. Unajua kizungu si yetu.
Eh.
Sometimes naongea nasikia kizunguzungu.
Ay, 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 ay.
Na kuna mahali Yesu aliongea kizungu.
Kizungu. Sasa hiyo story ndio sijasikia. Sijapita mahali kwa Biblia nikakutana nayo.
Hiyo Biblia yenye ulikuwa unasoma ni ya kizungu ama Kiluhya?
Mimi yenye nasema ni ya Kiluhya.
Tafuta ya kizungu.
Sasa tuseme alikuwa anaongea hizo lugha zote.
Hata mi sijui, sina habari.
Juu bado tena kwa Kikamba unapata tu ako. Kwa Kikisii unapata ako.
Eh, hata kwa Kiluhya.
Kwa Kiluhya ako. Kwa Kimeru ako.
Hata kwa Kimaragoli.
Sasa hapo ai, hata hapo ndio mimi inanishangazanga.
Ati enza lidiku liza lyakakulekeza
Huyo ai, hapo sasa ndo alinini.
Mwami wamaye abora
Wa.
mwizulile lilaga lya Musa omutume chili wa wananga.
Hebu sasa frame sura yako sasa ni we frame we ni Yesu unaongea hiyo Kimaragoli.
Siwezi kuwa Yesu.
Si unaona kwanza hata wewe unaweza kaa fani.
Siwezi kuwa Yesu, acha tu nikae na akina Amini.
Wewe kaa tu hivi venye huko. Juu
Acha nikae tu na akina Amini tata hapo kando ya geti tukingoja watu.
huyo jamaa alifanya vitu ya maajabu. Juu tena kuna mahali alikuwa anapita, sijui ni ule kipofu ama alikuwa nani. Ule kipofu akang'ang'ana, mimi nataka kuona Yesu, nataka kuona Yesu. Kitu alinishtua, ati alichukua tu matope, akampaka kwa macho.
Kwisha.
Akamwambia enda nawa. Jamaa alinawa si aliona bwana.
Si ndio hiyo?
Ai, alafu uko busy unachezea mtu kama huyo. Kama yeye hajakasirika na anafanya kipofu aone.
Na ndio nashangaa wewe uko hapo unaongea matope.
Sasa na tayari mimi nishawekwa kwa list ya jehanamu. Hivyo ndio unamaanisha?
Utachomwa. Kwanza wewe ukiingia kwa shetani
Sasa Matisi tumekuwa na wewe lakini.
atakuambia toka, enda utafute shetani mwenye atakuchoma.
Na sasa shetani si ni wewe. Shetani si ni wewe. Si ndio umeniconvince mimi niongee mbaya kwa Yesu. Mimi hata sikuwa na idea kuongea mbaya kwa Yesu.
Me, I can't do that.
Ah, Smart hivyo hujanifanya poa.
So unataka tuende na wewe hell kwa moto?
Sasa wewe safari yako. Ah, yani sasa wewe Smart wewe ufanye poa. Yaani sasa wewe ulikuwa unataka kuingia mbinguni peke yako.
Ah, we mwenyewe jipange.
Ai, Smart bana. Wewe sasa ulikuwa unataka kuingia mbinguni peke yako, mimi niende jehanamu.
Ah, mi hiyo sijui. I don't know.
Smart ufanye poa, wewe ufanye poa. Smart hiyo si poa. Hakuna venye utaenda mbinguni peke yako, mimi niende jehanamu.
Sasa wewe uko ardhini na ushachomwa.
Yes, na tumekuwa na wewe. Ai.
Ushachomwa wewe boss.
Sawa tu.